Unajua kwa nini shetani anageuza haya mambo? Anageuza haya mambo. Umeona kamati za harusi siku hizi wanaweka mziki wa kidunia, alafu wale ndio wanasema kwa kuwa huyu ni mtumishi wa Mungu tusiweke mbaya sana ile. Na bibi harusi na bwana harusi wanatikiza kichwa, msiweke mbaya, kwa tuweke ile nyegezi. Nyegezi kwa sababu haieleweki ni nini, kwa tuweke nyegezi, bibi harusi ashike sela, ashike sela nyegezi. Sogea nyegezi. Kwa sababu hiyo si haiko kwamba mapenzi ni matamu, haijaenda direct. Hata sasa si hata bwana harusi atafikiri ni kishiri, lakini kumbe ni nyegezi. Na mtu anatulia eti ni mtakatifu kwa kuwa kamati kuu, eti kamati kuu. Kamati kuu ndio imepitisha. Sasa hivi ndio mtindo wa watu waliookoka. Wanatembea. Paulo aliukataa huo mtindo. Unasifiwa na pepo, kinywa cha nyoka. Sikiliza ufunuo huu utakusaidia. Kwa nini yule pepo alimsifia Paulo? Maana alitaka hata Paulo akiondoka aendelee kuagua na watu waseme na huyu pepo hana shida, atatusaidia, maana ametambua hata yule ni mtumishi wa Mungu. Unaposhirikiana na watu na ukaruhusu mambo ambayo Mungu ameyakataa, alafu wanakurecognize, wanatambua nafasi yako, wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu, ila tunashirikiana naye, ana ushirikiano mzuri sana. Wanataka ujue ya kwamba ili siku nyingine utakapokuwa haupo, wanachokifanya ukiwepo kikubalike. Siku ambayo utakuwa haupo wewe, hata ambao wanakuamini watakachokifanya usipokuwepo kikubalike. Kwa yule pepo alikuwa ni mwelevu, anajua Paulo nikimsifia hata nilipua kwanza, pili watu wanaomzunguka hata washirika wake watakuja usikiliza unabii, si alikuwa anaogua, watasema huyu pepo inaonekana anaongea ukweli. Kwa akisema ya kwamba jamani, leo kuna hela za 500 500 zimetoboka katikati, maana juzi alisema Paulo ni mtumishi wa Mungu, watamsikia. Leo hii tukipiga mziki wa dunia kwenye harusi zetu, umenielewa ninachokisema? Sema amina. Watoto na watu wengine ambao wanajua tumeokoka, wakisikia ile muziki iliyopigwa kwenye sherehe zetu, wakisikia saluni, wakisikia kwenye nyumba zao, watasema ni okay. Hata malaika yuko hapa, hata kerubi yuko hapa, hata serafi yuko hapa, nyegezi yuko hapa. Lakini hayo ni machukizo mbele za Mungu leo. Na hata usiposhangilia unafikiri mimi naua nyoka. So watu wanachanganyikiwa kwa sababu ya uzao huu wa nyoka, wanachanganyikiwa. Dhambi ina rangi ipi? Dhambi ina rangi ipi? Ndio maana anasema chumvi ikiharibika tatiwa nini hata ikolee. Uzao wa nyoka ni wa hatari sana. Umevuruga kanisa, halina sura. Kuna kipindi kwa nanyoa mtindo fulani, nikawa nakosa amani. Halafu nguvu zinaniondoka, nikamwambia ni Bwana akaniambia hivi, unajua hiyo ni mitindo ya nyoka. Unajua unachokifanya, hicho unachokifanya kitamfunga mwingine kutonijua mimi. Sasa hapo wengi mnatoa macho. Wewe toa macho vizuri, nitakuelewesha. Kwani una andiko la kujitetea? Anasema mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani. Kwani dunia ni nini? Kwani Mungu alisema uchukie dunia kwa namna ya kwamba usiishi kwenye nyumba au usiende hotelini? Sio hivyo, anaongelea mitindo ya dunia hii, ndio kuipenda dunia. Sitaki kusema neno linalokufurahisha leo. Nataka kusema neno litakaloua nyoka. Hata kama halikufurahishi wewe, ila litaua nyoka. Nasema litaua nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Uzao wa nyoka.
Uzao wa nyoka unakufanya usitoe fungu la kumi. Si ndio hivyo maposo? Watu hawatoi fungu la kumi. Amen. Alafu ukisema Mungu anabariki uchumi wako, haoni aibu kusema amen. Uzao wa nyoka ni rahisi sana kuhalalisha makosa. Na ni mbaya, afadhali mtu anayejua anakosea kuliko yule ambaye amehalalisha makosa. Utamwokoa na nini? Chumvi ikiharibika utaitia nini kolee? Kati ya vitu vibaya nyakati za mwisho ni ukengeufu. Ukengeufu ni hali ya mtu kuondoa kujikosoa. Ukishaondoa kujikosoa, wewe umekuwa nyoka. Maana nyoka hata kwenye kosa atasema hakika hautakufa. Kwani Mungu amesema utakufa hapa? Hakika hautakufa. Unachelewa ibadani, hakika hautakufa. Unamtukana kiongozi wa kiroho, wewe amestahili Bwana, hautakufa. Hujarudisha fedha za watu, hautakufa. Kwa unakuta mtu anaishi ndani ya makosa na hataki kuyatubia yale makosa. Roho ya toba ndio inaua nyoka. Roho ya toba inaua nyoka. Ukianza kuwa na hisia za kutaka kubadilika kwa sababu Mungu anataka, utajikuta hao nyoka wanakufa. Wanakufa. Hawana connection na wewe. Toba ni sumu kwa nyoka, ni kama mafuta ya taa yanavyomkata nyoka. Sijui unanielewa ninachosema. Pokea mafuta ya toba, pokea na wewe mafuta ya toba. Haleluya, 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 ninaimba haleluya, hosana, ninasifu haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya. Weka ngoma. Haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya, haleluya, ya hosana, haleluya, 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 hosana, haleluya, haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya, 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 hosana, haleluya, hosana, haleluya, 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 hosana, haleluya, haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya, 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 hosana, haleluya, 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 Mikono yako. Hallelujah, Osa. Hallelujah, Osa. Hallelujah, Osa. Hallelujah, Osa. Hallelujah, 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 Osa. Hallelujah, Osa. Tunaimba. Hallelujah, Osa. Hallelujah, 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 Hallelujah. Amen. Uzao wa nyoka unamfanya mtu asiwe na mahusiano ya moja kwa moja na Mungu. Anakuwa na mahusiano ya nje, sio ya ndani. Watu wengi atakapokuja Yesu watakuwa gizani, kwa kuwa hawana mahusiano ya ndani. Hawana mahusiano ya ndani. Mahusiano ya ndani hayana lelemama. Pendi mtazamishwe vibaya kwamba vitu vya kiroho ni vibaya. Nalifurahia waliponiambia twende mlimani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende kufunga fly. Nalifurahia waliponiambia twende mkutanoni. Wengine wanachukia, mkutano tena. Hiyo ni roho ya nyoka. Kwa nini uchukie shughuli za baba yako? Yesu mwenyewe alishangilia msalaba. Biblia inasema akateka mateka, aliushangilia msalaba. Utashangilieje mateso? Utashangilieje mateso? Lazima uwe unajua yale mateso yana faida. Mungu akupe kujua uzao wa nyoka unaokuficha kujua jambo jema, hata lile ambalo linakuonyesha ila litaleta faida. Mungu akupe kulijua vema. Umenielewa ninachokisema? Ndio maana mlimani leo tuliishia na kauli moja kwamba ni mizuri kama nini miguu ya mtu anayeleta habari njema ya kwamba Mungu wake anamiliki. Mungu amiliki maisha yako, usimiliki wewe tena. Hiyo ameni bado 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 bado. Umeona ibada za watu zinamilikiwa na nini? Mazoea. Zinamilikiwa na nini? Mazoea. Nilienda kanisa moja 2011, kanisa moja huko usilitaje hapa. Wamezoea kuishia saa 8 ibada. Siku hiyo wamemwalika mhubiri mwenye nguvu, nikawa nahubiri. Mapepo yakawa mengi, mchungaji anasema haya mapepo tuyanyamazishe mpaka Jumapili tena tutakualika, maana muda umeisha. Nikamwambia na hao wagonjwa, anasema walioponywa imetosha leo. Imagine, unaona huo ni uzao wa nyoka, mpaka mchungaji anaongea kama joka. Amevaa sura ya uchungaji, lakini hana huruma na kondoo. Yesu mwenyewe alipowaona kondoo akaonea huruma, akaona ni kama hawana mchungaji. Leo hii ukiwa katika taratibu za dini huwezi ukaonea huruma watu. Utaleta mazingira ya kutaka fedha kwanza badala ya kutaka watajirike katika roho. Utataka wewe utajirike katika mwili kabla wao kutajirika katika roho. Ni muhimu sana ukajua uzao wa nyoka unameza hata watumishi wa Mungu. Uzao wa nyoka unameza hata watumishi wa Mungu. Hauna mazoea uzao. Unaingia sehemu yoyote ile na unajificha kila siku, unakuwa mpya. Unapenda kudesign, lakini utakuja kugundua hata ukija kwa upya huu uzao unakuwa na lengo la kukufanya ushindane na kusudi la Mungu. Ushindane na kusudi la Mungu.
Ushindani na kusudi la Mungu. Wewe unakuta kwamba watu wanamsifu Mungu pasipo maombi, huo ni uzao wa nyoka. Wewe unakuta ya kwamba watu wanahubiri sasa hivi, unaona mikutano watu wanahubiri mpaka saa 12, kwaya zinaimba kuanzia saa 9 mpaka saa 12, na mwinjilisti ndio anakuja anatikisa tikisa ile madhabahu, anaitikisa saa 12 mpaka saa 2, saa 12:30 hapo anaitikisa, hapo anaita watu kuokoka. Hao watu watasimameje kwenye wokovu? Mnaimba makwaya, hakuna mwombaji kule, ni watu ni kuchekacheka tu, sura utafikiri wanapewa maandazi hapo, kumbe hakuna maandazi. Kazi ya Mungu inakuwa kama kaburudani fulani, wakati hii ni vita. Ibada wewe mwenyewe umeona unavyoiandaa, ndio maana unanishangaa, hata nikiongea huwezi kunielewa. Kwani usingeomba ungekuwa unanisikiliza? Lakini leo tuna makanisa ambayo tunajua kuimba tenzi na vimaombi kidogo. Ibada zimemezwa na nyoka, zimemezwa kama Yona alivyomezwa. Na unajua ukishamezwa tayari unaanza kufanya kitu ambacho Mungu hajakuagiza. Yona alimezwa kwa sababu alienda mwelekeo ambao sio. Na nyoka mara zote atakupata pale ambapo unapotosha mwelekeo. Unapoanza mambo ya kiroho kimwili, lazima nyoka atakumeza. Unapoanza mambo, umenielewa? Umenielewa ninachosema? Ya kiroho kimwili, nyoka atakumeza. Mwambie mwenzako, unamsikiliza nabii kiroho au kimwili? Sema Yesu nisaidie. Tena Yesu nisaidie. Haleluya. Mimi nilienda kanisa, wanachinja ng'ombe wanne kwa ajili ya mkutano, wanne, ng'ombe wanne kwa ajili ya mkutano. Na wauliza tangazo la redio hamna. Kanisa limemezwa. Wanakula wakati wa mkutano mpaka utaona watu wanakuwa na foleni, kwa sababu wako wengi wana foleni kwenye vyoo vya kanisa, alafu sasa mkutano huko karibu hapo, wako kwenye foleni maana wamekula. Mimi najiuliza ni nini? Na mtu akianza kuhubiri unakuta mchungaji amewekwa kashikwa kweli, amekabwa, anaita watu nani, wazee wa kanisa wamsaidie. Pepo anaangusha watu 7, wanahangaika na pepo watu mmoja. Watakemea hapo, wamechukuliwa mkutano wote, kapepo kamoja kamechukua attention. Na ukiwaona ni watu wa ajabu, wamekaa kibosi, hawana ile servanthood, hawana ule utumishi. Kanisa limemezwa. Kanisa limemezwa. Kanisa lilitakiwa liwe linanyanyasa. Asante nilipoona mnakamilisha maombi ya mlimani, mliposema ile mara ya mwisho, nikaona mbingu zinatikisika. Nikasema yes, hivi ndio tunatengeneza. Hata kama kuna majitu yalikwazika kwenda pale, lakini tutauteka ufalme wa Mungu kwa nguvu. Nyoka tunaendelea kumuua kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema naua uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri hapo? Mwambie mwenzako, wewe unaishi kawaida. Tena wewe unaishi kawaida. Wewe unaishi kawaida. Haleluya. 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 Bwana anasema ni tabiri na tabiri sasa. Kinakuja kizazi ambacho wanasema wachawi sana kwa nabii yule. Yaani ukipita pale njiani anakukamata, anakukamata, kuna ng'ombe mweupe anakurukia. Sasa sijui huyo ng'ombe ana meza kama nyoka, sijui. Sijui huyo ng'ombe mweupe yuko wapi. Wewe umemuona, Amina, utakuwa umemuona ng'ombe mweupe. Labda ndiye ile suti nyeupe imekuwa ng'ombe. Lakini namshukuru Mungu, napenda, ndio maana nikimuona ndugu yangu nafurahi. Yaani nikikuona nikufurahie Bwana, moto, sema fire. Hey, roho sakarapata. Aliomba, ninakuja hivi, nakuja hivi na gari, nashikia moto nyuma ya ukuta. Sio madhabahuni, nyuma ya ukuta. Moto unaban. Oh, mwanaume anaomba. Lego sikata ya roho za nabaya. Pendereke takara polata. Umenielewa? Napita hivyo nakuta wanakijiji wamesimama, wachawi hao. Mtu wa watu ameshindwa kupita, ametoa macho hivi. Wanamuuliza nini? Hapa kuna moto hapa. Siwezi kupita. Huo moto lazima uwashe. Hata usiposema tutamua nyoka naye huo moto. Lazima afe kwa jina Yesu. Tunaenda fire. Siku ya mwisho ni ya moto hii. Tutaenda fire. Hata wasiokubali wataunga na sisi, maana nasema mtawaka pamoja, wala Wazima. Hamna atakayetuzima. Hakuna atakayetuzima. Wow, we are generation of fire. Jesus fire. Sema amina, sema amina, sema haleluya. Lazima moto wake. Sisi kawaida inatoka wapi? New normal. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema fire. Nakumbuka, yani moto ni mzuri bwana, usimezwe. Siku nimekutana na mchawi kwenye pikipiki ameanguka na baiskeli anakimbilia kijijini, nilifurahi, yani nikaona jamani, basi yani hapa sasa tumeanza kutembea kama Yesu. Yani inatamani kuna watu hata ameni waitikie, unajua ni kimoto kimeshamezwa, yani anasikia baridi, ibada inamboa, kila kitu kinamboa, kila mtu yeye kwake ni kwazo. Hata neno la Bwana linamkwaza kwa sababu hataki kutubu. Yupo yupo tu anataka aendelee kutoamka usiku, aendelee kutotoa fungu la kumi, ni mjanja mjanja, anachokitaka ndio anakifanya. Hajajisubmit, hajasurrender mbele za Yesu ya kwamba kuishi kwake sio yeye tena, bali ni Kristo ndani yake. Kwa ana mashaka hata kwamba nabii ataelekea wapi. Wengine wanaona baraka ukiwagusa kichwani, mwingine anatamani akimbie. Si umewaonaga wale wanakimbia? Maombi yakianza unajiuliza alikuja kufanya nini? Ni sawa na mwanamke anayemkimbia mwanaume siku ya honeymoon. Ulienda kufanya nini ulipokuwa unakubali? Unamkimbia wa nini? Yesu ni mwanaume, usimkimbie, anayo fire kuliko fire unanielewa ninachokisema? Kamata moto wa mwanaume Yesu, ukae sawasawa kwa jina la Yesu Kristo. Usikimbie, usikimbie. Wengine wanakimbia hata kimawazo. Hapa anakimbia na liusingizi, analiruhusu liusingizi tu ili asisikie neno, ibada iishe tu. Yeye anatafuta kuzikwa. Sisi hatuziki tena, huwa mara nyingine tunawapa wanakijiji wenu wawazike. Sisi hatuziki, tunazika lijoka. Sisi tuna kazi tu ya kuua na kuzika majoka. Usikae kanisani kama atakayezikwa. Kaa kanisani kama mtu atakayeenda mbinguni. Uanze kutengenezwa nje na ndani. Hata kama utu wa nje unachakaa, wa ndani ufanye upya. Yaani kuwe na moto katikati ya matatizo, katikati ya mapito. Wakati wengine wanamwacha Bwana, nyakati hizi za giza, wewe kuwe na nuru, maana giza litaifunika nchi, lakini Bwana atakuzukia wewe. Pokea moto kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeagizwa kuleta uamsho ambao ni leale, ambao ni mchache, ambao haupatikani. Yaani ni kama bidhaa adimu ambayo Mungu ametupa. Hii unajua kutoigiza ni bidhaa adimu, maana wengi ni waigizaji. Umenielewa ninachokisema? Pokea moto usio na maigizo. Yes, yes, yes. Kama Musa alipoona kijiti kinawaka kiteketei, hakuigiza kutoa viatu, hakuigiza kupiga magoti, hakuigiza kumsikia Bwana. Oh, ukikutana na moto hutaigiza ibada yako, hutaigiza kuabudu, hutaigiza kusikia neno, hutaigiza toba yako. Ukikutana na moto, kila unachokifanya, oh, rehebo sikarabohosheta. Lazima tulete uamsho. Yaani hata ukisema amen, kompyuta ya kuzimu inaanguka namna hiyo. Hujanielewa ninachokisema? Amen sio na maigizo. Kiasi kwamba ukianza kutembea unapiga hatua namna hii, unatembea. Yaani ukitembea hata mtaa uliotambikwa, zile nguzo za kuzimu, matambiko yao yanatikisika, yanatikisika, yanatikisika. Nisikilize. Amen. Sisi ni kizazi cha Paulo na Sila, walisifu pasipo maigizo, maana nyoka hakubeza praise and worship pale gerezani. Walikuwa na praise and worship, wanaomba na kuimba. Tumwombe Mungu, tumwombe Mungu, tumwombe Mungu, tumwombe, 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 oh, tumwombe Mungu, tumwombe. Wakawa wanaimba kwa shangwe, wanaimba. Lakini unajua ukiimba kwa shangwe na hauigizi, kuna tetemeko ulimwengu leo. Nataka ili tetemeko lizaliwe ndani yako, usiigize tena kutembea na Bwana. Tetemeko litakaloangusha kila kifungo, litakaloangusha kila mikatale, tetemeko la Bwana. Oh, rehosa ikota yako. Yaani wakati una uhitaji Njia. Unaanza kusema atafanya njia hata jangwani. Unashangaa hilo neno linavunja kuta, linavunja walinzi wa kipepo waliosimama, kila peria inaangushwa. Oh, toka katikati ya waigizaji. Heri asiyeketi barazani pa wenye mizaha, heri asiyeketi barazani pa wenye mizaha, heri asiyeketi barazani pa wenye mizaha, bali anaifurahishwa na ile kweli ya Mungu. Pokea neema ya kupandwa kwenye mto ule wa Ezekiel, ule mto unaokuzidi uliojaa maji, mafuriko ya upako ya kusukume, usiende tena kama unavyotaka, usiende tena kama unavyotaka. Nyanyua mikono yako juu. Uamsho unakuja kwa njia ya wewe. Nyoka asikubeze kwamba ni mwingine. Yaani nyoka analetaga mtazamo wa kijinga kwamba mwingine atatumiwa. Ni wewe. Mwambie devil, is me. Is me. Is me. Ni mimi nitatumiwa. Ni mimi jeshi la mtu mmoja. Nitaingia nyumba ya familia, miungu yote itajua kwamba nimemleta Yesu, nimemleta mkombozi, nimemleta wa kutajirisha, nimemleta Mungu wa mpenyo, Mungu wa kuheshimisha, Mungu anayekumbuka watu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu